Nafasi hii kukuomba mgeni rasmi uje kutupa neno lako ulilotuandalia leo. Kwa haya niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum. Ndugu zangu wakurugenzi wa MICO, wadhamini wetu wakuu, wawakilishi wa mashirika ya serikali, TanTrade, bodi ya nyama na TBS, mashehe na wenzetu ambao wametoa mada tangia mwanzo. Kwanza ningependa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutukutanisha wote hapa leo hii kwenye shughuli hii muhimu sana. Ningependa nimtambue yuko makamu wangu hapa, makamu wa rais Viwanda Abu Mwilima unayeko hapa, tambue. Na ipo kiongozi mwenzangu hapa niko naye CCM kwa Dar es Salaam Mariani hapo, na kumtambua. Ndugu zangu, kwa kweli mambo yote yameongelewa. Mimi nilikuwa muongeaji wa mwisho, kwa hiyo hata hii hotuba ambayo nilikuwa nimeandaliwa ni kama tayari mawasilisho ambayo yametolewa hapa yote yamezungumzwa. Kwa hiyo mimi ningeomba tu nizungumze machache hasa kuhusiana na chemba yetu ni nini, mahusiano yetu na MICO ni nini, na matarajio yetu ya baadaye ni nini. Nafikiri nijikite humu na biashara nzima ya halali, sababu nikienda zaidi hapo nitakuwa narudia yale ambayo yamezungumzwa, na sasa hivi muda umeisha, watu wanataka kwenda kwenye swala, wanataka kwenye chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitafanya kwa ufupi. Kwanza, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania, kwa kifupi tunasema TCCIA, ni mfumo wa kidunia wa sekta binafsi. Duniani kote, nchi zote, kuna kitu kinaitwa Chamber of Commerce. Kila utakapokwenda, ukienda Uingereza, ukienda Malaysia, ukienda Indonesia, kila mahali, ukienda Saudi Arabia, ukienda Oman, ukienda wapi, zipo. Kwa sisi tu kwenye mfumo wa International Chamber of Commerce, na sisi kama TCCIA tunafanya shughuli zetu kwenye mfumo huo, na hasa kubwa kuliko zote ni kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara kwenye nchi yetu yanakuwa mazuri na salama na biashara zinaendelea vizuri. Hilo ndio jambo la msingi. Ama mambo ya PPD hizo public, private dialogue, yote misingi yake ni kutengeneza mazingira mazuri ya biashara. Kwa hiyo sisi kama chemba, MICO ni wanachama wetu. Kwa hiyo unaona kutwa nzima nimeshinda hapa, ni mwanachama wangu ameniita, siwezi kukataa. Kwa hiyo ni wajibu wangu kutoa huduma kwa mwanachama. Kwa MICO ni mwanachama wetu na tunafurahia kufanya kazi na wao kwa sababu tukienda duniani kote tunakuta hizo vyakula, supermarket, maji, juisi, sijui nini inaandikwa halal, halal, lakini huku kwetu hakuna. Kwa hiyo sisi tunawatumia wao kuhakikisha kwamba na nchi yetu na sisi tunaweza kupata halal ambayo inaweza ikaenda sehemu yoyote duniani. Na ili uweze kwenda sehemu hiyo duniani, siwezi mimi nikatoka sasa hivi nikachukua maji yangu haya nikajiandikia mwenyewe halali afu nikasema napeleka. Hicho kitu hakipo. Lazima kuwe na bodi ambazo zinaaminika na zina accreditation ya kimataifa ambazo kama nilivyosema mwenzangu hapo kwamba sio sawa tu la kuandika tu halali bango alafu napeleka ni halali. Sio halali. Lazima kuwe na accreditation board ambayo imepewa hizo ithibati na taasisi za kimataifa ambazo ndizo ambazo zinatoa hiyo miongozo ya halali. Ndio maana tunafanya kazi na wao, tukiamini kwamba tukimrefaa mfanyabiashara akienda kule akipata zile accreditation anaweza akauza bidhaa zake nchi yote duniani kama halali. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kunialika.
Kuja kwenye shughuli yenu ya leo hii. Nimefurahia kwa sababu nimekuja kwenye shughuli ya memba wetu, platinum member, na naweza nikasema tu kwa ufupi kwamba sisi kama chemba tumesikia yote ambayo yametolewa kwenye mada mbalimbali ambazo zimetolewa leo, na mimi binafsi nimefaidika tangia nimekuja hapa, tangia asubuhi mpaka sasa hivi. Nimejua mambo mengi ambayo kabla ya hapo nilikuwa siyajui. Kwa hiyo hata tukiongea lugha zetu zitakuwa tofautiani sana, kwa sababu tumepata uelewa pamoja. Ninachoweza kuahidi ni kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi hasa kwenye mikutano yetu mbalimbali, ili mje muweze kuelimisha wanachama kuhusu halali, faida zake. Tunajua ni imani ya dini, lakini ina faida nje hata imani ya dini, kama ambavyo tumesikia hapa kwamba ni afya vile vile. Wako watu wengi ambao wanapenda kutumia halal food, halal service ambao hata si Waislamu, sababu wakiamini kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikawapa afya nzuri kwenye maisha yao na vitu kama hivyo. Sababu tunaamini kwamba haya makatazo hata kwenye mila za zamani, makatazo ambayo ilikuwa nakatazo watu, hiki msile, hiki msifanye, maana yake tayari kuna madhara fulani yalishaonekana kwenye hivyo vitu. Ndio maana yake kile ambacho kimekatazwa kwenda ni kwenye Qur'ani, wewe ukikitumia inawezekana unajiumiza mwili wako. Kwa watu wengi ndio unaona wakienda kwenye sehemu wanataka halal food. Na kutaka kuamini hivyo, tengeneza bucha lako sasa hivi, useme hili ni bucha la nyama ambayo haijachinjwa, alafu angalia kama utapata wateja. Wakristo wako hutapata wateja. Ukitengeneza bucha sasa hivi, kasema ni bucha la ng'ombe ambazo ng'ombe kabisa, lakini ambazo hazijachinjwa Kiislamu, hakuna mtu atakuja kununua pale. Ni nature tu iko hivyo, sababu watu wameshakuwa na ile imani kwamba kitu ambacho kimechinjwa ni kizuri na vitu kama hivyo. Na kwa hiyo nachosema kwamba tutakuwa tunashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tukiwa na mikutano yetu tutapata nafasi ili na nyinyi mje kutoa imada ya kuhusiana na kwa nini tutumie halal food na kwa nini Watanzania wazalisha halal food ambayo inaweza ikaenda sehemu yoyote duniani. Hata hapa ndani vile vile wako Watanzania wengi wanataka kutumia halal food na halal service. Kwa hiyo maana yake ni fursa vile vile kwenye nchi yetu sisi. Kwa hiyo hiyo tunawapa platform nyingine ambayo tumekwisha kuongea na tunajadiliana ni namna ambavyo kwa ufupi tu kwamba Chemba ya Biashara Tanzania ndio chemba inayotoa certificate of origin, vyeti vya uhalisia. Ukitaka kupeleka nyama Oman au Saudia, lazima upate certificate of origin ya kuonyesha kwamba hii bidhaa imeoriginate wapi, hii bidhaa imetoka wapi. Anayetoa hiyo certificate ni chemba. Nyingine ambayo naweza kueleza ni kwamba hizi nchi ambazo tunaziona zinanunua bidhaa za halali ambazo ndio target ya wenzetu wote duniani. Kama tunaona kwenye mawasilisho hapo, inaonekana kwamba Brazil ndio muuzaji mkubwa wa halali food hasa kwa nchi za Saudi Arabia, Oman, wapi. Lakini Brazil almost 90% wa Kristo. Maana yake ni fursa wamechukua, wameenda kuangalia hizo accreditation, tunatakiwa kufanyeje, wamekubali kucomply, wanafanya biashara. Sisi hapa tuko karibu na wenzetu, wanataka nyama kutoka kwetu, lakini tunachelewa. Kwa hiyo sisi kama TCCIA, hizi nchi zote ambazo zitaja hizi za karibuni hapa, hizi za nani za Uarabuni hapa, zote Chemba ya Biashara Tanzania ina MOU na hizi nchi. Ukiongea Egypt tuna MOU, ukiongea Saudia tuna MOU, ukiongea Qatar tuna MOU, ukiongea Oman tuna MOU na wao, ukiongea UAE tuna MOU na wao, Iran tuna MOU. Hizi nchi zote tunazozijua hizi hapa ambazo zinanunua halali, India, Pakistani, Bangladesh, zote tuna MOU na wao. Lakini kwa sababu tumepata sisi elimu sasa hivi, hizi MOU sasa tukizisaini, taandika nacho kipengele cha halali. Kwa sababu nimesaini juzi MOU ya Indonesia, tulikuwa na Mzee Mlima kule, tulioverlook labda kwa sababu hatukuwa tuna elimu hii ambayo tunayo sasa hivi. Kwa hiyo tunaweka na hizi nchi ambazo tunajua kabisa hizi nchi ni nchi ambazo ni soko letu kubwa la halali, ni vizuri na sisi tuweke hicho kifungu cha halali ili kisaidie wafanyabiashara wetu huku, aidha kujengewa uwezo wa kuja nazo bidhaa ambazo ni za halali, kwa sababu nani anatakiwa uwezo kujengea uwezo ni capacity building.
Kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa Tanzania wanauelewa sahihi, wanaweza kufuata hizo procedure sahihi ili na nyinyi mkaweza kuwapa accreditation. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi kama Chemba tunaweza tukayafanya kwa ajili ya kusukuma hizi bidhaa za halali ili kwenye nchi yetu na sisi tuwe na hiyo opportunity, na mtu akija kutoka nje hizo nchi ambazo anauza bidhaa za halali, akija hapa Tanzania atazikuta kwenye maduka, kwenye supermarket, si ndio? Kwa hiyo hatakuwa na wasiwasi. Nawashukuru sana kunialika na toa ahadi kwamba tutakuwa pamoja kwenye kushirikiana kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda vizuri. Asanteni sana na jioni njema.